Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Ni katika safari ya mwisho ya Elizabeth au Mama Davis mwenye umri wa miaka 48. Usiku wa tarehe 7, Elizabeth au Mama Davis alikuwa anaenda huko maeneo ya kwa Murombo kwa ajili ya shughuli ya send off, lakini akapata ajali maeneo ya Silentini ambayo ajali hiyo iliondoa uhai wake. Ajali hiyo ilitokana na fundi wa makenika ama fundi wa gereji akiwa anaendesha gari kuipeleka kwa mwenyewe kwa sababu ilikuwa gereji. Alimgonga mama huyu akiwa na bodaboda, ambapo bodaboda alivunjika mguu. Pia ajali hiyo ikasababisha kifo cha Elizabeth. Leo katika kanisa hili la Katoliki, Mama Elizabeth anaagwa ili safari ianze kutoka hapa kwenda mkoani Iringa ambako huko ndiko alikoolewa. Tumezungumza na shemeji wa marehemu, wametueleza namna ambavyo wamepokea msiba huu, huku akimkumbuka Elizabeth au Mama Davis kwa mengi, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema na alikuwa ni mtu wa kuzungumza na kila mmoja. Ameacha watoto wawili na mume. Apumzike kwa amani Elizabeth au Mama Davis, ambaye mamia wamekuja kumwaga katika kanisa hili.
Mimi naitwa Kenneth Alois Mkongwe. Mimi ni shemeji kubwa wa marehemu. Marehemu aliolewa na mdogo wangu anayenifuata mimi. Siku ya tukio mdogo wangu alinipigia simu, anaitwa Geoffrey Alois Mkongwe, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akasema bwana, nimeambiwa Mama Devi amegongwa na gari. Nilichomuuliza, umemuona? Akasema hapana, wanasema wamemkimbiza Mount Meru. Basi nikamwambia basi nakuja tukutane Mount Meru. Basi nikatoka pale na rafiki yangu tukawasha gari tukaenda Mount Meru. Tulipofika Mount Meru tukamkuta yeye yule mdogo wangu akiwa kwenye gari, lakini jamaa waliokuwa wamempeleka pale, maana yake alishindwa kuendesha gari. Kuna jamaa walimpeleka pale akawa amewatuma waende pale emergency wakaulize. Akaenda pale emergency kuuliza, nikaona wale jamaa wanarudi wanakimbia, lakini mimi sikuwa najua kama walikuwa naye. Walipofika pale wakatukuta mimi na yule rafiki yangu anaitwa Temba. Basi wakaniita wakasema, wewe na huyu mkoje? Nikamwambia huyu ni mdogo wangu kabisa ananifuata mimi. Wakasema naomba tuongee. Basi tukasimama pembeni. Akasema bwana, tumefika pale emergency, baadaye tukaona tumuone daktari aliyokuwa amempokea, akatuambia yule majeruhi amefariki. Kwa hiyo alipofika pale tayari alikuwa ameshafariki. Basi wakampeleka, wakachukua kibali pale wakampeleka mochwari. Basi nikasema huyu kwa sababu tayari alishasikia, maanake yeye alimuuliza dereva aliyokuwa amemkimbiza pale hospitali. Baada ya kupiga simu, mke wake hapokei. Akapiga zaidi ya mara tatu mara nne, maanake anasema kutoka nyumbani kwake mpaka pale alipokuwa anamsubiri ili aje waende kwenye hiyo send off sio mbali. Sasa anasema hapa ni sehemu ya dakika 5, mbona huyu mtu kila nikimpigia simu hapokei, shida ni nini? Basi baadaye kuna jamaa akapokea simu akasema mwenye hii simu amepata ajali, kwa hiyo amekimbizwa Mount Meru. Basi kwa hiyo kuna maneno ambayo tayari nishayasema kwa huyu bwana anatakiwa kwenda sasa akamfuatilie mke wake kule Mount Meru. Basi baadaye akampigia simu yule dereva aliyekuwa amempeleka Mount Meru, akawa naye hapokei simu. Baada ya muda kidogo akapokea simu, ndio akamwambia bwana, yule mwanamke amefariki, yuko mochwari. Ndio hiyo taarifa alikuwa ameshapata. Kwa hiyo hata alipofika pale alikuwa tayari ana taarifa, lakini alikuwa anataka kuconfirm ni kweli taarifa niliyopata au inawezekana amepata kitanda pale amelazwa. Basi walivyoenda na wale wakaconfirm. Baadaye tukamwomba daktari Atupeleke tukathibitishe kama ni yeye kweli au ni mtu mwingine. Basi tukaenda na daktari pale mochwari, tukamkuta yule mochwari attendant pale, akafungua pale ndani, akafungua ile jokofu moja, tukamwangalia. Mimi nikamwangalia nikajua ni shemeji yangu kweli. Basi baadaye nikasema muhusika naye aje amwangalie ili athibitishe kuwa kweli huyu ni mke wake amefariki. Basi akaenda akaitwa akaletwa pale, akathibitisha kuwa kweli ni mke wake. Basi ikabidi tuondoke kwa sababu siku ile kulikuwa hamna taratibu yoyote inaweza kufanyika. Lakini tulivyorudi nyumbani ikabidi twende tukatoe taarifa polisi. Tukaenda kituo hicho cha Raskazoni hapo pale, wakasema bwana, hiyo taarifa sisi hatuna hapa, kwa sababu amegongwa na gari, hiyo itakuwa Central, lakini upande ule wa traffic. Kwa hiyo ikabidi niende kama saa 8 usiku pale Central, nikamkuta askari nikamuuliza, akasema ni kweli hiyo taarifa tunayo na mtuhumiwa tayari tumemshika na gari yuko ndani, kwa hiyo taratibu zote uje kesho. Basi tukaona hili limekaa sawa, sisi ngoja turudi nyumbani. Tukaenda nyumbani tukatoa taarifa hiyo. Siku ya pili ndio tukaenda Central kwa ajili ya kuandika maelezo, kwa sababu alishauri anayetakiwa kuandika maelezo awe ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo ni mume wake na dada yake na marehemu. Walienda wakaandika maelezo. Walioandika maelezo ndio tukaenda pale mochwari, pale hospitali kwa ajili ya kufanya postmortem na daktari na yule askari akiwepo. Wakafanya postmortem, ikaonekana yule dada aliumia sehemu ya kifua sana, kifua kilivunjika, kichwa nacho kilivunjika kwa ndani, hii mikono yote ilivunjika. Upande wa miguu kulikuwa salama, lakini upande huu wote wa mwili wa juu kote kulikuwa kumevunjika. Baada ya hapo tukafanya tu taratibu za vibali kwa ajili ya kusafirisha mwili kama hivi tunavyotaka leo kusafirisha. Tumepanga kuja kanisani hapa aombewe, kwa sababu yeye kanisa lake ni St. Monica hapa, na alikuwa ni kiongozi hapa St. Monica kama katibu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuaga mwili pamoja na kusalia mwili kwa ajili ya safari kwenda Iringa Idodi, ndio tutakapokwenda kumzika. Yeah. Nasema yule bwana inaonekana alitokea huko juu Kilanyi, akagonga mtu wa pikipiki, sijui guta sijui nini. Kwa hiyo baada ya kugonga kule juu akawa anakimbia. Alipokuwa anakimbia, huyu marehemu alikuwa amebebwa na pikipiki. Wakakutana hapo karibu na Silent hapo, kuna duka moja linauzaga mikate, kuna bakery moja pale. Kwa hiyo pale walipokutana kulikuwa kuna Land Cruiser nyingine inapanda. Hawa wako kwenye pikipiki. Kwa hiyo nao walisimama ile Land Cruiser ipite ili waendelee. Hawa wenye pikipiki pamoja na huyo shemeji yangu alikuwa amepakiwa. Kwa hiyo yule jamaa wa Land Cruiser alipokuja akalazimisha kupita. Kwa hiyo ndo akamgonga kwa nyuma. Alimgonga kwa nyuma.
Kwa hiyo marehemu alikuwa anaelekea kumfuata mume wake.
Alikuwa anaelekea kumfuata mume wake ili waende kwenye send off. Yeah.
Kwa hiyo alitokea nyumbani akamwambia wahi kwa pikipiki twende na gari.
Awai kwa pikipiki alafu aje amchukue kwenye gari waende kwenye send off.
Marehemu alikuwa mtu wa namna gani kwenu?
Kwa kweli marehemu alikuwa ni mtu mcheshi sana. Alikuwa ni mtu wa watu. Kama unavyoona watu ni wengi. Yaani wakati mwingine tunaweza kusema marehemu alikuwa ni mtu wa watu wengi, alikuwa anaongea na kila mtu. Alikuwa ana shida na mtu. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli hata kwa watu wengine ni pengo kubwa, kwa sababu hata ukisikiliza kwa majirani wanasema kwa kweli huyu mama alikuwa ni mtu tofauti sana. Na alikuwa ukitembea naye kutoka nyumbani kwake kama anaenda mjini, kama anatembea kwa mguu, hamwezi kufika kwa wakati, kwa sababu kila atakayemkuta anamuongelesha, wanasalimiana na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine inabidi achukue pikipiki ili aweze kuwahi. Inaonekana mume wake kuna sehemu alikuwa ametoka. Kwa hiyo ndio maana alimwambia kama uko maeneo ya nyumbani chukulie nguo uje unikute hapa ili twende. Yaani Eliza kwa kweli alikuwa kiunganishi cha watu wengi. Kwa kweli tutamkumbuka kwa sababu hata huko tunakokwenda kumpeleka Yeye ni Mchaga, lakini akiwa kule kijijini tunakoenda utafikiri amezaliwa kule. Anaongea na kila mtu na watu wengi wanamfahamu, utafikiri amezaliwa kule. Kwa hiyo imekuwa ni pengo kubwa. Wawili, wa kiume mmoja ambaye yuko form 5 saizi na wa kike mmoja yuko darasa la 7.
Kwa majina naitwa Fredi na Mwandu. Ya marehemu ni shemeji yangu. Ni shemeji yangu kwa kakangu upande wa mamangu mkubwa. Mimi taarifa ya msiba wake nilipata kupitia kakangu mkubwa pia. Alinipigia simu. No, aliniambia tu kuwa una taarifa kuna hiki na hiki kimetokea, afa akanitumia link. Kwa hiyo taarifa nyingi nilipata kupitia Kusaga TV. Nilivyoangalia ile nini ndio nilivyoipata. Alikuwa anatoka nyumbani anakwenda kwenye sherehe. Kwa hiyo walikuwa na mahusiano yeye na bwana wake. Kulikuwa kuna send off nadhani ya rafiki yake huyo marehemu. Kwa hiyo wakawa wamewasiliana na bwana wake wakutane pale Sakina Supermarket. Kwa hiyo mama akawa ametoka nyumbani anamfuata bwana wake, ni sehemu kama ya dakika 5 mpaka 7 kutoka nyumbani mpaka Sakina Supermarket, ili waingie kwenye gari waende kwenye sherehe. Kwa hiyo ametoka nyumbani akamtaarifu bwana wake kuwa niko njiani nakuja. Sawa, kwa hiyo bwana wake akawa anategemea kama itachukua dakika 5 mpaka 7 kwa mke wake kufika. Lakini akaona imepita dakika 7, imefika 10 mpaka 15. Ikabidi ampigie simu. Kwa hiyo kwenye kumpigia simu alipiga mara tatu, simu haikupokelewa. Kwa hiyo ile ya 4 akapokea jamaa, nadhani mtu mwingine mashuhuda tu pale pale. Akamwambia mwenye simu hii amepata ajali na amepelekwa hospitali. Kwa hiyo sehemu aliyopata ajali marehemu na alipokuwa mume wake is a just kama ni walking distance, sehemu ya dakika 2 tu alikuwa amfikie bwanake. Kwa hiyo bwanake akatembea mpaka pale sehemu ya ajali, akakuta mke wake tayari ameshachukuliwa, amepelekwa Mount Meru hospitali. Kwa hiyo akamkuta yule jamaa mwenye ile simu. Kwa hiyo yule jamaa akamuuliza, akamuelezea jinsi ilivyotokea na akampa simu ya mke wake na akamuelekeza nani amemchukua mke wake. Alichukuliwa na pick up akapelekwa Mount Meru. Kufika Mount Meru alikuwa ameshafariki. Sasa haijulikani kama alifia pale pale kwenye ajali au alifariki njiani akiwa anaenda Mount Meru. Kwa hiyo bwana wake akaenda Mount Meru. Amefika Mount Meru akakutana na pick up ile iliyombeba inatoka. Akamsimamisha yule jamaa akamwambia, bwana, mimi ndio mume wa marehemu. Kwa hiyo nimekuja kumuona, umempeleka chumba gani? Kwa hiyo jamaa pika hapa akamwambia nilimpeleka hapa lakini tumeenda kumshusha huko mochwari. Means ameshafariki. Kwa hiyo ndivyo ninavyojua mimi ilivyokuwa. According to Kusaga TV, maana mimi baada ya kuangalia kwenye Kusaga TV sikufuatilia tena. Lakini na alisimulia baadaye bwanake aliyesababisha ajali wanadai ni fundi. Kuna gari ilipelekwa garage ikatengenezwa, baadaye wakawa wanaichukua ile gari kumpelekea mwenye gari. Kwa hiyo hapa katikati kutoka garage kabla hawajafika kwa mwenye gari, wale jamaa ndio wakasababisha ajali. Lakini inavyosemekana kabla hawajasababisha ajali ya hii ya mwisho ambayo imeua, kuna mtu alimgonga juu wakiwa wanashuka. Kwa hiyo katika kukimbia ile ndio wakakutana na hawa na huyu shemeji yetu na boda boda sehemu ambayo ni nyembamba. Wakiwa wanataka kupita, kuna Land Cruiser nyingine ikawa inataka kupita na yenyewe. Kwa hiyo barabara ikawa ndogo. Kwa hiyo sasa kwa sababu wanakimbia wakataka kujipenyeza upande mwingine. Sasa ule upande ambao wanataka kujipenyeza kwa kuna boda boda na upande huu kuna gari. Kwa hiyo sasa ile kuforce wakaenda wakawa wamegonga. Hasa mafundi, hasa watu wa makaushi, itufundishe kuheshimu vitu vya watu. Kama hauja qualify, kama hauna vigezo vya kuendesha gari na mtu amekuamini amekuachia gari yake, iache. Kwa sababu kumekuwa na ajali nyingi zinasababishwa, hata juzi juzi hapa ilitokea moja kule Kisongo. Unaacha gari kaush, unashangaa unapigiwa simu gari yako imesababisha ajali. Nani alikuwa anaendesha? Yule mtu uliyemwachia kuosha. Mafundi kadhalika wana tabia wakishatengeneza gari wana kitu wanaita kutest. Sasa unakuta atest mtu mmoja kwenye gari wanajazana wengi. Haya, unakuta wote wale kwenye gari hawana leseni, ni mafundi, sio madereva. Kwa hiyo watu wajifunze, hasa watu niliowataja wajifunze kuheshimu vyombo vya moto vya wateja wao wanaowapelekea kuviosha au kuvitengeneza. Mimi nadhani iwe hivyo. Kwa sababu hao jamaa baada ya kutengeneza gari wangempigia mwenye gari, dereva akachukue gari, isingetokea hiki kitu. Lakini wakadiriki wenyewe kulichukua na kuendesha hivyo kwa vurugu, kwa mizuka, umeona kilichotokea. Kwa hiyo mistake ndogo ya ujinga wa mtu au ujuaji wa mtu umesababisha kifo cha mtu.
Ambaye ni mama, ana watoto wawili, ana mume amemwacha.
Mimi naitwa Sauda Hamisi. Marehemu huyo tunafahamiana hapo hapo kijiweni na ni muda mrefu sana. Yaani tumefungua biashara ni muda mrefu mno. Wakati yeye anafungua pale alikuwa anauza duka la jumla la bia zile nani, yani ilikuwa nani jumla jumla. Haya, mimi ndio nauzaga matunda hapo mbele. Kwa hiyo tuko tu marafiki, tunaivana kwenye sherehe nini, tatizo lolote likitokea tunashirikiana. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tu vizuri na yeye hana shida. Marehemu ni mcheshi. Marehemu yani sielewi hata niongee nini. Maana kila tukialikwa kwenye masherehe tuko pamoja, wapi kwenye msiba tunaondoka mpaka Moshi tumeenda huko. Mi ni mtu wa Singida lakini nimeenda mpaka Moshi huko. Kwa hiyo tulikuwa tunajumuika, hanaga shida kabisa, ni mcheshi. Kwa hiyo na mimi siku hiyo alipopata huu msiba mimi nilikuwepo nyumbani nilikuwa naumwa. Nilikuja kupigiwa tu na kijana wa hapo vijiweni, vijana wa Toyo, wakaniambia mama, umesikia nini hapo kijiweni? Nikamwambia mimi sijasikia kitu. Akaniambia mama Debbie amefariki. Nikamwambia amefanya nini? Akasema amepata ajali. Nikamwambia ajali ya nini? Akasema amesema sijui amegongwa na gari, alikuwa kwenye Toyo alienda kuchukua nguo, lakini jioni yake alikuwa anaenda kwenye send off ya ndugu tu, ni ndugu kama ndugu ndugu vile. Maana huyo mama wamefahamiana kule Tarangire, walitoka naye. Maana huyo mama Devi walikuwa na mume wake ni alikuwa sijui ni dokta wa huko Tarangire, ndio wakaja wakahama sasa na wakahamia huko. Sasa huyo mama walitoka naye kule. Huyo mama sijui mama Pau anaitwa, lakini ni mtu wake wa karibu, sijui ni ndugu. Sasa mimi siwezi jua kama ni ndugu au ndugu ni nani, lakini wako karibu sana. Kwa hiyo nasikia kijana wake alikuwa na sijui ndio alikuwa ana send off. Mimi nilikuwepo nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa nimesikitika tu, nikaenda huko kwenye msiba. Ndio hivyo sasa, nimemkuta kweli amefariki. Si alikuwa nyumbani, akaenda saluni pale akatengeneza nywele, akarudi. Alivyorudi na nini, nasikia akatoka pale saluni akarudi huku nyumbani kwenda kuchukua nini? Nguo ili aje avae, apake na makeup aende sasa Urasiti hapo. Alikuwa anaenda Urasiti Garden hapo. Sasa ndio hapo karibia ameshatoka hata huko nyumbani, ameshafika pale mahali wanakopika pika chips kwenye ukuta hapo. Ndio hapo hapo aligongewa na hilo gari. Tunamkumbuka kwa mengi maana ni mchekeshaji. Yaani kwanza mimi nikikaa hapo kama anafanya biashara, akisha kunywa kunywa mchangamfu anatoka nje, ananiita mama Hadija, anaanza kucheza. Anacheza cheza, namwambia tayari umeshalewa, ingia huko ndani. Basi yaani kwanza siku ya mwisho mimi ndio naondoka, nikamwambia mimi naenda nyumbani najisikia vibaya, nikamwambia, nikaingiza kiti changu naingizaga kule kwake. Nikamwambia Madevi mimi naenda. Akatoka nje akanichezea. Nikacheka mimi, nikamwambia bwana mimi naondoka. Haya, kabla hajafa wiki hiyo kama amenipigia simu, dadangu uko wapi? Nikamwambia mimi naumwa bwana. Nini? Nikamwambia mgongo unanisumbua na matezi. Akaniambia pole dadangu, nitakuja kusalimia. Nikamwambia haya, lakini karibia natoka kwenye kazi. Akaniambia haya pole, nilikuwa sijui maana mimi nikajua umeshasafiri umeenda Dar. Nikamwambia ah, sijaenda, niko tu nyumbani. Haya, baada ya siku mbili tatu ndio nasikia ajali. Kwa kweli nilisikitika mpaka sasa hivi mimi yani siko vizuri. Niliumwa na tumbo. Yaani usiku sikulala mpaka saa 8, sijui hata nilipitwa saa ngapi na usingizi. Asubuhi nimeamka kama naumwa, ndio nikaja huku. Nikaja nikakaa yenyewe nimeshindwa hata kukaa, vichomi vinaniuma. Nikaondoka jana sikuja, hata leo ndio nikaenda pale kwake, wakasema tuje huku kanisani. Tu tulicheka na yeye, tuliongea naye tu tukacheka. Yaani mengi tu mimi siwezi hata kukusimulia kaka. Yaani ni mengi, huyo dada anachekeshaga kwa kweli. Huyo mdogo wangu ananichekeshaga sana sana, hata kama nimechukia. Akishakuja jioni kwanza, wakija na mume wako wanavyotaniana, walikuwa wanapendana sana na mume wake. Yaani wanataniana, akishamuona anasema mama Hadija, ngoja niendeshe mwenyewe huyu tayari ameshalewa, ngoja nimpeleke nyumbani. Basi namwambia mpeleke, tunacheka basi. Wanaenda, mume wake akija anacheka, mama Hadija, haya huyu hapa nani? Danga langu limekuja, anamkumbatia mume wake, nakwambia wanakumbatiana, utafikiri hawakagi na anamkimbilia anamuao, nakwambia yani jamani, lakini sijui, siwezi simulia mengi. Kwa hiyo tutamkumbuka tu kwa furaha zake alizonazo basi. Funzo sasa, funzo si ndio hivyo, tunatakiwa tukae vizuri na watu. Sasa tulitegemea kama Eliza ataondoka na ni mtu mzuri, anachekesha, ana ushauri mzuri.
Hata kama ukiwa na ushauri wako ukienda kumuuliza Eliza, ukiongea naye Eliza anakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kweli alikuwa na watu wengine ametufundisha mambo mengi sana. Kama mimi. Mimi ni mtu mkubwa, lakini Eliza amenifundisha mambo mengi sana sana tu.
Kwa majina naitwa Lagumbo Zigumbo, ni afisa hamasa wa Yanga mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli tuko hapa kwa majonzi na masikitiko sana kwa ajili ya msiba wa shemeji yetu ambaye ni mke wa Geoffrey Mkongwe ambaye ni mwana Yanga lialia, ni mwanachama wa tawi la Arusha Bus Terminal. Kimsingi tuko kwenye ibada hapa na tunaendelea kufanya utaratibu ili tayari kwa kuanza safari ya kuelekea Iringa kwenda kumpumzisha mpendwa wetu ambaye ni mke wa Geoffrey Mkongwe. Tumepoteza mtu muhimu sana kwa sababu alikuwa ni mwanachama wa Yanga lialia, na huyu mama ambaye ofisi zake zilikuwa ni kwa Mrombo, lakini mumewe ni mwanachama pia wa Yanga sana. Tuko kwenye magrupu naye mengi na magrupu ya kijamii na haya social media na kila kitu. Hivyo kimsingi tumepoteza mtu muhimu, mtu ambaye ametuachia kovu ambalo ni vigumu sana kuponeka kovu hilo, kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia tunasema yatimie, kwa sababu yeye ni mwanadamu ameumbiwa umauti.